Naam, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo unapotazama kwa hivi sasa. Nipo kwenye kijiwe hiki cha Mwembe Yanga. Wao wahenga wanasema wamekibatiza na kuitwa jina la Mwembe Simba, lakini jina maarufu ni Mwembe Yanga. Hapa mitaa ya Sudani, ndivyo kama ambavyo imeelezeka katika jiji zima la Dar es Salaam. Niko hapa kwa ajili ya kuziangazia taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka pale tamati. E bwana Majia, kwema?
Mangia.
Uko poa?
Poa, mimi naitwa Mangia basi, sio Mangia. Majia kwa Kindengereko wasosoma. Akimi Mangia natoka kanda kaskazini Kilimanjaro. Lete maneno.
E bwana uko poa lakini.
Mwingi wa rehema. Niko safi. Mungu kanipa pumzi. Tuko hapa mtaa Matumbi. Eneo Membeaga, huu mtaa Matumbi. Wa Matumbi sio Sudani. Ili eneo la Matumbi hili. Baba Everett ya barabara.
E bwana, mimi nianzie hapa. Stori kubwa mjini ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hapo jana wametangaza siku yao rasmi tarehe 10 mwezi wa 9 ni kilele cha wanasimba kuelekea kwenye Simba Day. Msimu huu tutarajie Simba Day ya namna gani hasa?
Nashukuru na Simba viongozi, picha meneja habari Ahmed Ally, semaji la Kafu na Chiko Tobias na uongozi mzima idara ya habari kwa kutangazia tarehe ya Simba Day. Mwanzo ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 9 kwa siku ya Jumapili. Sasa safari inasogeza mbele tarehe 10 mwezi wa 9 siku ya Jumangapi? Siku ya Jumatano. Kwa bado watu watoka makazini kwenye mihangaiko kutafuta riziki, waelekee Rupasha ndani ya uwanja wa Mkapa. Mzani uwanja utajaa Simba, sababu Watanzania wanapenda timu zao, Simba na Yanga. Hawapendi mpira. National team iko uchi jue. Tutashangaa Simba Day itajaa mpaka sema kusema mate hakuna. Lakini national team tafadhali uwanja uko uchi. Maana watu wanapenda timu zao, hawapendi football Watanzania wengi. Waangalia Kenya na Uganda. Unaona juzi Kenya Jumapili. Hata sema kusema mate hakuna. Na kiingilio rafiki kwa bei ya Kenya shilingi 300, huku ni shilingi 7,000 kwa bei ya Kenya. Akiwanja unajaa. Uganda jana uwanja unajaa na South Africa. Uwanja Mandela Kambole unajaa. Sisi Tanzania hatupendi football, sisi tunapenda timu. Sio national team. Tele hapo.
E bwana, gumzo limekuwa kubwa kweli kweli. Wadau wa michezo kila mmoja anazungumza lake. Mechi ya kwanza ya kirafiki ya Simba Sports Club waliposti magoli na wakaweka. Mechi hii wamekwenda kupoteza 4 dhidi ya magoli 3 ambayo walifungwa na Simba Sports Club. Wekundu hao wa Msimbazi Simba hawakutoa taarifa kama wamecheza mchezo wa kirafiki, lakini hao hao wekundu wa Msimbazi pia vile vile hawakutoa matokeo. Watu wameenda kuyaona matokeo kunako klabu ya NPP ambayo inashika nafasi ya 6 msimu huu ndani ya ligi kuu ya Misri.
Mimi hayo kwa matako yao ya waandishi wa habari. Kwa matako yao watu wanazungumza wasiokijua. Matako yao, sababu mechi ya kwanza sema kafungwa 7-2. Kumbe si kweli. Simba kacheza mechi moja tu. Hiyo nyingine mimi sijui ya juzi. Msemaji wa Simba yuko Dar es Salaam. Ipo kwenye hamasa Taifa Stars. Meneja wa habari yuko Dar es Salaam. Na kule yuko Patrick Nemela wa Azam. Kaulizwa jana sekesema kama Simba kafungwa. Ipo kule chombo cha Azam, chombo kikubwa tu cha mpira. Sio kesema kama Simba kafungwa. Hayo matako yao. So wanazungumza wanahabari wengi wanapenda kuongopea watu. Wachambuzi, wanahabari.
NPP wameposti, unajua.
Kwa hiyo Sport Simba. NPP nani?
Mimi ndo tujiulize, wale waliocheza mechi ya kirafiki dhidi ya Simba wameposti kwenye ukurasa wao wa Instagram ya kwamba wanashukuru wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Simba, mechi ilimalizika kwa magoli 4-3. Wekundu wao wa Msimbazi Simba Sports Club hawajaposti hiyo taarifa. Kwa hiyo Simba wao wanatoa taarifa mambo yakiwa mema tu, yakiwa mabaya.
Mbona msimu wa mwaka jana mbona Simba aliposti akiwa Misri Ismailia kacheza mechi 6 kafungwa mechi 2, mbona Simba aliposti na draw moja? Kwa maana mbona Simba aliposti? Maana yake mechi kufanyika hiyo kwa matako yao watu wanazungumza mdomoni, rudia tu kwa matako mdomoni watu wanazungumza mengi. Walisema Simba mbovu msimu unaisha. Huu wa juzi Simba mbovu nafasi ya 8, matokeo yake mzima yule mbovu kafika finali, yule mzima kesha makundi. Ni wao Wana mtu mmoja, mtu wa siasa Divarinho, lazima edit. Lazima.
Kwa mimi na wewe tuishi humu, Simba hawajacheza mchezo wa kirafiki.
Nikwambia hivi, ishi na maneno yangu. Simba ya mechi, Simba kacheza mechi moja tu. Hiyo nyingine unaiona wapi? Simba sio posti. Kuna Instagram, kuna Facebook, kuna YouTube, sio posti. Mechi hizi hazioneshwi kwa pre-season. Sababu kwa makubaliano ya Simba wenyewe, haki Simba kucheza. Wewe Simba kucheza mechi, Simba kacheza mechi moja tu. Mechi ya pili wanacheza kesho Jumanne. Kwa kuwa na mechi tatu tu ya serious. Sasa leo hii Simba kafunga goli 4. Magoli ya Simba kafungwa nani? Kila mtu anaita Soa, Manani. Wanaedit. Ujue naudia wa Tanzania, kama una haki ya kuzaliwa utapotea sana. Ulimi hauna mfupa, tafakari sana. Ulimi hauna mfupa. Kila mtu anazungumza yake tu. Lete vigezo hawana. Simba kama kafungwa hapana. Si kweli. Wanahabari wengi sana.
Video unajua.
Wanahabari wengi sana napenda. Babu usimamie kwa taaluma yenu wanahabari. Usimamie ukweli, usongopee umma. Wa umma wote wanakuangalia. Wanataka waambie ukweli, sio waongopee. Habari ya maandishi wetu inaitwa. Ukinunua gazeti hapa na sport, utakuta habari ya maandishi. Kwa mtu mwaka 2000 na kama na 10 tuko uwanja Mkapa Lupaso, Simba anacheza, jamaa akatoa gazeti la Mwanaspoti. Sunzu achezi. Mzee mtu mzima ni Simba, kabishana sana. Mimi nikamtoa shilingi 10,000. Kama yeye 10,000 10,000 20,000, bana shika 20,000. Kama Simba Sunzu kama hajacheza, chukua 10,000 yangu. Kwa baada ikatoka line up. Sunzu kaanza kikosi cha Simba Sunzu. Nikamwambia mzee, mimi nikacheka sana. Jamaa akasema mzee ushauri 10,000 yako. 5,000 nikanunua lamba lamba tuonekana wote pale, kabaki 15,000. Saa kamba akamba gala mpaka nani rangi tatu. Mzee nitakutembeza kwa mguu mpaka Mbagala. Sikurudishi hata shilingi 10. Kama nimpata 2,000 kama sikupi. Kwa hii wewe speed usiamini magazeti, habari na maandishi wetu. Sunzu baka cheza Frank Sunzu namba 10. Na kafunga goli siku ya mechi ya Simba. Simba cheza na Polisi Moro. Kafunga goli la kwanza. Mzee abakia hivi. Kwa hiyo usiamini sana magazeti mengine ya uongo, habari nyingi za uongo. Wanasema Simba wamsajili Mganda. Waandishi habari wanazungumza tu. Si kweli. Upate kwenye vyombo kuna Simba hapo, upate vyombo vya habari ya Simba, kuna Simba hapo, hapo. Lipia 2,000 kwa mwezi.
Kwa hiyo naona nataka kumaanisha hata Selemani Mwalimu hajasajiliwa na Simba.
Sema ni wao usiposti Simba wenyewe. Kuna Simba hapo.
Simba hawajaposti.
Hapana.
Simba hawajaposti.
Hata ukimuza mediali uwanjani kwa ponda juzi, mechi ya juzi, Simba
Simba hawajatoa taarifa kuhusu Selemani Mwalimu.
Wewe tulia, lakini Selemani Mwalimu hakuja Simba. Akina habari ya game hakuna.
Sasa mbona unaamini ya kwamba Simba
Simba sio posti wenyewe. Simba sio posti. Hey, Simba ni posti. Simba ni posti wenyewe.
hawajaweka taarifa yoyote kumsema na Selemani Mwalimu?
Vitu vingine kusema kuzungumza zalani, kuzungumza siri za kambi, hauwezi. Ishia hapo nukta, endelea na jambo lingine.
Kwa hiyo mnachukua maneno ambayo yanasadikika wakati umeniambia hamtaki kusadikika kama mmefungwa 4.
Deriki, ndugu mwandishi wa habari. Ndio maana wanahabari andika habari iko sahihi ili watu walipokee wasome. Lakini sasa watu wanazungumza upande wa pili, wao wanavalia ya kwao kunyuma, wanaacha kunyuma ya kwao.
Tuulizane swali moja mimi na wewe kama utojali.
Ya. Niulize swali, niulize swali.
Simba amefungwa 4-3 hajafungwa.
Hakuna mechi kwa matakwa yao.
Kwa matakwa yao?
Kwa matakwa yao wanazungumza mdomoni.
Simba wamemtambulisha Selemani Mwalimu, hawajamtambulisha kupitia kwenye platform zao za Instagram, Facebook pamoja na TikTok na group yote ya Simba. Wamemtambulisha Selemani Mwalimu.
Angalia rasmi, leo ndio rasmi. Angalia.
Sasa utaniambiaje nikaangalia kati mimi unaniaminisha kwa tumefungwa?
Ndio maana nikakuuliza swali. Nilikwambia hivi. Hiyo habari achana nayo, ndio ishia nukta, niulize jambo lingine. Hiyo habari mimi kitu dalili mimi kitu nakijua bodi ya Simba.
Kwa hiyo tuiweke sawa kwa manufaa, kwa faida ya wasikilizaji.
Ninakwambia hivi Deriki. Ndio maana kama hii jambo ni upande wa pili, hata kwa sehemu nilikopo jana kama mtu anazungumza tu goli 7, hapana. Mambo yao ndani ponda mbona hayasemi? Ndani kuna vuja. Ndani kwa kuna vuja. Ndani kuna vuja. Leo hii Karia kapita, tumpongeze Karia kwanza. Mpaka 2031 anamaliza miaka 4. Karia katotea chani hapa. Karia katotea Simba kucheza finali.
Unahama bila kuhamishwa.
Mimi labda nikuhamisha, mimi nakuhamisha, natirika.
Naona unanihamisha tena.
Simba kacheza finali.
Under 17 wacheza kombe ya wanawake, karusha ile kina mama, wewe shikalia huyo. Hapa tumpe sifa zake. Na lingine vilabu 48, nashangaa vilabu vile haviko na Tanga. Vilabu viwili iko Tanga African mwe kitoka kwenda Tanga na klabu ya Dodoma Jiji. 46 tu walipiga kura kwenda kwa Tanga. Manake msiba mzito sana. Yale basi Makaria walimchafua. Ni kweli wao kweli Makaria aondoke. Na Kidau sasa matoka usiompenda kaja tena, usiompenda kauli wanaye tena miaka 4. Na akasema atanyosha sana sheria. Atanyosha sana ligi. Ndio maana vilabu vinane msimu hakuna.
Bwana, nataka nimalize na hili kwa upande wako. Kauli ambayo ameizungumza rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na kuambia kwamba sajili ziendelee, lakini kwenye caption yake kwenye Instagram akaandika, wana Simba mnamtaka nani? Dondosha komenti yako hapo. Wao wako tayari kwa ajili ya kushusha chuma. Miongoni mwa comment ambazo zilizua mzaza kweli kweli ni ile ya Ahmed Ally. Akakomenti na kuandika ya kwamba usajili huu unaokwenda kutikiswa, simu zao zote lazima zitakuwa na kreki, zitapata kreki.
Kweli tajiri kasema tajiri. Kwani usajili bora huo? Sikafanya tajiri na kocha Fabio. Sababu Ulaya wenzetu Ulaya. Mimi nashabiki Manchester. Hawana manager juu, manager ni kocha juu. Ndio Ulaya.
Ya Manchester wewe.
Mimi Manchester United damu sikufichi. Tangia mwaka 89 nasema niumia nini mambo ya football ya kawaida hayo.
Umi
Kiuchumi mani iko vizuri kiuchumi.
Simba nao kufungwa 4 pia ni
Kwamba Simba hajafungwa suluhisha huko bana. Basi bana Ulaya wenzetu Ulaya wote Dadio ni kocha, kocha ni kocha, ni manager. Hawana manager zetu. Mimi ni kocha, kocha ni anasajili. Ili timu ikifanya vibaya muuze kocha ndo kasajili. Sasa kuna mwekea manager, bado unamletea majungu. Kama msimu Simba kocha jukumu lako ile sajili. Kweli katuletea kwanza msimu wa kwanza katuletea nani huyu Ateba ipatumjui. Katuletea Pipi Musa Kamara kutoka ine. Baada ya Ayubu kupata injury pre-season Ismailia akatota yule pale. Kwa maana yake viongozi wanamuona usajili bora, watu tumpe tajiri, tumpe huyu jukumu zima. Soa akampelekeza Soa, kamletae katunza mechi ya kwanza kwa KMC na kwa Karatu. Kaja. Wengi sana utaona msimu ujao. Tuna miaka hii Fadlu Davids na wenzake miaka 4, 4 years. Bonge la mwalimu bora. Ili usajili bora uonekane. Barisha benchi la ufundi ndio usajili bora wa kwanza namba 1 duniani. Usajili bora benchi la ufundi kwa dili nalo.
Bwana, mimi nikushukuru na niweke nukta hapa. Lakini kwenye kuweka nukta kwangu mimi nataka mimi na wewe tuamini ya kwamba Simba kafungwa 4-3.
Simba hajafungwa kwa matako yao.
Shukrani sana.
Asante.